Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Mambo vipi mdau wangu wa nguvu ambayo wewe unaisikiliza kupitia Zamani Linki Swahili Simulizi. Hii ni sehemu yako ya 7 sasa, ndio inaelekea kama ukingoni hivi, lakini bado tuna maswali mengi tunajiuliza mimi na wewe, lakini baadaye tutamuuliza yeye pia alifikaje mjini. Hebu niambie pale tulipoishia kwamba babu yako ndo kakwambia chukua hela sasa zile, alafu kesho alikwambia chukua hela nadhani.
Ya.
Alikwambia chukua hela. Baada ya pale kuchukua hela ilikuweje?
Baada ya kuchukua zile hela nikaenda kukaa pembeni, alafu mimi babu yangu nilikuwa shaanza kumuogopa sasa, kwa sababu mtu tulimzika alafu mpaka sasa hivi bado naishi naye, uoga fulani ulinijia. Nikaenda pembeni kidogo kwenye kibanda, walikuwa wanachaji simu kule kijijini, walikuwa wanachaji simu kwenye sola
Yaani ulitokaje? Yaani kipindi hicho mlitoka kule polini, mkaja sasa kule ambapo mnapoishi, maeneo yale ambayo unapoishi.
ya kule ya nyumbani. Nikaenda pembeni kidogo kwenye center yani, nikaenda hiyo ndo mara yangu ya kwanza kuiba simu kwenye kibanda cha kuchajia simu.
Hiyo sasa kali. Kwa hiyo sasa uliamua kuiba tena simu.
Niliamua kuiba simu kwenye kibanda cha kuchajia simu. Sasa nilikuwa na namba za washikaji zangu wa Dar es Salaam. Nikawatafuta, jamani mimi yani marafiki zangu yani, marafiki zangu wanaokaa Dar es Salaam.
Washikaji ni watu wa design gani? Sawa sawa.
Nikawatafuta ndugu zangu, nataka nije wapi? Nataka nije Dar es Salaam huko. Kwa sababu mimi mwenyewe huko jamani maisha huko yamenishinda yani. Washikaji walinikubalia, wengine walikataa, ila wengine baadhi walikubali kwamba wewe njoo tu. Kesho yake nikaanza safari ya kuja wapi? Kuja huku Dar es Salaam. Ila nilipofika njiani nikawa napiga simu zao kama jamani nimekaribia kufanyaje kufika.
Sasa hapo kipindi hicho sasa ndio uko Mwanza pale ndio unapanda gari unakuja huku. Ulikuwa na bei gani kipindi hicho sasa?
Hapo nilikuwa na kama 30,000.
30,000.
Ya.
Ile 30,000 ulilipia vipi nauli? Nauli ilikuwa ni bei gani?
Hapo nauli nilifanyiwa, nilimuomba tu jamaa mwenye gari yeye alinifanyia 20,000.
20,000. Kwa hiyo mfukoni mwako ulibaki na bei gani?
Ya. Nilibaki kama na 10,000 hivi. Ya. Baada ya kufika njiani pale, nilipita kwanza njiani nilipita kuna sehemu nilikula hotelini. Ya, nilikuwa najisikia njaa nakula. Nilipofika njiani nikapiga simu kwa marafiki zangu.
Kipindi unapiga simu mfukoni mwako ulikuwa umebaki na bei gani?
Nilikuwa na kama buku mbili, 2,000 yani.
Yaani 2,000.
Ya. Nikapiga simu, simu zikawa hazipokelewi yani kwa marafiki zangu.
Kipindi hicho tayari sasa uko ndani ya basi sasa.
Nipo ndani ya basi hapo. Ya. Hapo kuna rafiki yangu mmoja sasa ndo akawa amepokea simu yangu ambayo nilikuwa nawasiliana naye kutoka wapi kijijini kule. Akaniambiaje, wewe njoo nitakuja nikupokee. Yaani nilipofika baada ya kuendelea na safari, nilipofika maeneo si ni Chalinze pale, nilimuuliza rafiki yangu nilikuwa nimekaa naye karibu kwamba hapa ni maeneo gani?
Sasa huyo ni rafiki yako ama ni mtu ambaye ulimkuta ndani ya basi?
Ni mtu ambaye nimkuta ndani ya basi, yani alikuwa kama vile rafiki yangu sasa, sababu tulikuwa tunaongea naye toka mwanzo wa safari. Nikamuuliza hapa ni wapi Chalinze? Nilipompigia yule jamaa kwamba nimefika wapi Chalinze, yule akaniambia mimi ndugu yangu nilipata dharura. Nilienda na Mlandizi mara moja. Kwa hiyo kama una hela hapo, tafuta lodge ufanyaje ulale kwa siku ya leo, kesho nitakuja nikupokee.
Hapo mwanzo uliniambia kwamba ulibaki na 2,000 mfukoni.
Ya.
Sasa hiyo loji wewe unaweza ukalala vipi?
Hapo kwa kweli nilikosa ujanja, nilikuwa sina uwezo tena hapo yani, kwa sababu nilikuwa na 2,000 tu mfukoni.
Je, ulivyopewa hizi habari kwa haraka haraka ilikuwa kiuhalisia, ulijisikiaje yani?
Nilijisikia vibaya sana kwa sababu yani nilikuwa kwanza sio mwenyeji Dar es Salaam hii. Alafu nikisikia Dar es Salaam labda kuna vibaka, kuna wezi, alafu muda huo ulikuwa muda ushaenda sana, ilikuwa kama saa 5 usiku hivi. Hapo ndo tumefika Chalinze sasa hapo. Nikaendelea tu na safari. Nilipofika si maeneo gani sijajua, lakini kuna rafiki yangu mmoja hivi nikawa nimepiga simu akapokea, akaniambiaje ukifika Ubungo ni cheki. Sawa. Nikaendelea na safari. Nilipofika kweli Ubungo nikawa nimempigia simu akanielekeza, naomba uchukue bodaboda uje hadi wapi? Hadi Lugalo.
Baada sasa ya kufika Ubungo pale sasa na ukachukua bodaboda, uliambiwa bei gani bodaboda?
Ya bodaboda niliambiwa 2,000.
2,000. Na wewe mfukoni mwako ndo ulibaki na ile ile 2,000.
Nilikuwa na ile ile 2,000.
Sasa je, kama huko leo unapokwenda, je, angekosa kuwepo huyo mtu ingekweje?
Hapo kwa kweli hata mimi sijui yani ingekuwa vipi.
Sasa nakuuliza swali kidogo la uzushi, samahani watu wapate kujua.
Ya.
Kipindi unaambiwa uje Lugalo, ulikuwa unaijua Lugalo ni sehemu ya design gani?
Nilikuwa sijui kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza yani.
Kwa hiyo ulikuwa unakwenda Lugalo hujui kitu chochote.
Nilikuwa sijui chochote.
Haya, tuendelee.
Baada ya nikaita bodaboda nikamwambia nipeleke hadi wapi? Hadi Lugalo. Yule bodaboda akaniuliza mbona muda umeenda sana huko kule Lugalo? Na mimi nipeleke tu, kuna ndugu yangu anaenda kunipokea kule. Sawa, yule bodaboda tukaenda naye.
Tulipofika pale Lugalo kwenye kituo fulani hivi kinaitwa si Makongo, yule bodaboda niambia kituo cha Makongo au Lugalo penyewe. Nikamwambia nanili Lugalo penyewe. Tulipofika pale Lugalo pale, yule bodaboda akawa amesimama pale. Kulikuwa kuna wanajeshi wako pembeni.
Bodaboda hajakuuliza swali lolote baada
Hajaniuliza chochote. Kuna wanajeshi wakawa wanapita pita pale.
Sasa baada ya kufika Lugalo ukaona wanajeshi, ulijionaje? Na wewe ndo mara ya kwanza umefika Dar?
Mimi sikujua, nikafikiri labda walinzi tu au labda wapo kwenye doria zao, sikujua kwa yani ni sehemu gani yani.
Ndugu ambaye unanisikiliza kupitia Zamani Linki Swahili Simulizi, nadhani mtu yoyote hapa Dar ukimwambia sehemu ama maeneo ya Lugalo, kiukweli hata kama ndo anakwenda tu kupita njia tu kawaida, akili saa zingine zinaluka ama zinakuwa sasa yuko makini na eneo lile. Huyu ndugu yetu ni mgeni, na yeye baada ya kufika Lugalo anasema yeye alizania kama ni walinzi tu. Baada ya hapo